Kozi mbalimbali za uuguzi, utabibu, lakini pia maabara, bila kusahau ufamasia. Lakini pia tuna zile kozi za ufundi zikiwemo maabara za viwanda, kompyuta pamoja na biashara. Sawa eh? Vigezo vimewekwa hapo, labda baadaye kama utakuwa na swali utaniuliza, lakini kikubwa zaidi leo tunataka tujifunze kwa vitendo hii kozi ya maabara za viwanda. Tunaelewana? Maabara za viwanda. Ndugu yangu Fredrick pale tayari ameshafundisha kwa nadharia, sisi tunaenda kujifunza kwa vitendo zaidi. Na leo tutafundishana namna ya kutengeneza sabuni za maji. Sawa eh? Nini? Nataka nisikie tena nini? Ehe, sabuni za maji ni product ambayo ni rahisi sana kutengeneza, lakini pia na matumizi mengi. Kama ambavyo mnafahamu, sabuni zinatumika kunawa, zinatumika kuosha vyombo, zinatumika kuogea, zinatumika kufanya kila kitu. Kwa mantiki hiyo, hata kama hujawa na soko unaweza kutengeneza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Awi! Awi! Aya, naomba kila mmoja achukue sasa kalamu yake pamoja na notebook aweze kuandika yale mahitaji, alafu nitahitaji vijana kama 8 hivi machachari, lakini genda lazima tu balance, wa kike 4 na wa kiume 4, sawa eh? Ehe, sabuni za maji, tunasikilizana? Mbona kama vile utulivu umepotea? Awi! Awi! Ewa, sawa. Kwa hiyo tunajifunza ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Maana yake tutakuja kuangazia mpaka vile ambavyo tunafanya labeling, sawa eh? Kama ambavyo ameelekezwa na ndugu yetu hapa Fredrick kutoka NBC Bank. Mahitaji yetu ya kwanza kabisa tunatakiwa tuwe na chumvi ama salt. Hilo ni hitaji la sabuni, sabuni ya maji. Kila mmoja ameshaandika eh? Ehe, hitaji la pili tunatakiwa tuwe na sulfonic. Sulfonic. S A L P H O N I C. Nirudie tena. Sulfonic. Tungekuwa tuna project hapa tungekuwa tunaonesha moja kwa moja. Sulfonic, sulfonic. Tumeelewana eh? Hitaji letu lingine tunatakiwa tuwe na SLES. Kwa hivi vitu vyote ambavyo nawatajia mtaviona. SLES. S L E S S. SLES. Tuko pamoja huko? Tuwe na caustic. Caustic spelling zake ni C A U S T I C. Caustic. Sawa eh? Aya, hitaji letu lingine ni glycerin. Nani asiyefahamu glycerin? Asiyefahamu glycerin ni nani? Haya yote sisi tunafundisha chuoni kwetu, na ndio maana tuna ile kozi ya maabara za viwanda. Mlengo anatakiwa tu amehitimu kuanzia kidato cha 4, uwe na cheti chako basi unakuja unasoma. Yapo mengi zaidi haya, lakini hii ni kwa machache tu. Kwa hiyo kwa ninyi vijana ambao mpo bado nyumbani mnataka kujiendeleza, karibuni sana. Hitaji letu lingine tunatakiwa tuwe na rangi ama kala. Mmeshaandika eh? Hitaji letu la mwisho kabisa ni perfume, ile ya kunukia. Haya, nani anaweza kuja kunieleza hapa chapo, alafu tuanze kwa vitendo zaidi. Zawadi ya mwisho sasa, hii ni kwa ajili ya lishe. Zawadi ya mwisho, tutengeneze unga wa lishe ambao ni wa kawaida kabisa kwa mtu yeyote yule, awe ni mtoto awe ni mtu mzima. Sawa eh? Hii ni nyepesi sana. Mahitaji yapo hayo manne peke yake. Hitaji letu la kwanza, unatakiwa na mahindi. Vipimo itategemea na familia yako ilivyo, sawa eh? Vipimo utajipimia mwenyewe. Lakini hitaji la pili ni ulezi. Hitaji la tatu ni mchele, na hitaji la nne ni karanga. Karanga haitakiwi kuzidi vile vipimo vingine vya awali. Kwa mfano, mahindi yakiwa ni kilo 1, basi karanga iwe nusu. Sawa eh? Maana yake hapo utakuwa umeshakusanya vile virutubisho vyote kwenye mwili wako. Tumeelewana eh? Ehe, awi. Awi. Tunaenda sasa kwenye vitendo zaidi kwa ajili ya kutengeneza sabuni za maji. Tutatengeneza wote kwa pamoja hapa, tutamaliza na tutafanya kufanya packaging. Baada ya hapo tutafanya na labeling, alafu tutaingia sokoni. Vijana safi!